Jaribio la siku ya Jumamosi ya Julai 13, 2024 la kumuua mgombea urais wa Marekani Donald Trump sio kisa pekee cha vurugu za kisiasa za kushambulia marais wa nchi hiyo, marais wastaafu na wagombea urais. Tangu kuanzishwa kwa taifa hilo mwaka 1776 kumekuwa na matukio ya mauaji na majaribio ya mauaji ambayo yametokea nchini humo. Na hapa tunakuorodheshea visa vyote vilivyotokea huko nyuma kabla ya shambulizi la hivi majuzi la kujaribu kumuua Donald Trump. Namba 6. John F. Kennedy, rais wa 35 wa Marekani. Kennedy aliuawa kwa kupigwa risasi mwezi Novemba 1963 akiwa na mke wake Jacqueline Kennedy ziarani huko Dallas, ambapo milio ya risasi ilisikika wakati msafara wa Rais Kennedy ukipita katikati mwa jiji la Dallas. Kennedy alikimbizwa katika hospitali ya Parkland Memorial kwa ajili ya matibabu, ambako hata hivyo alifariki dunia muda mfupi baadaye. Saa chache baada ya mauaji hayo, polisi walimkamata Lee Harvey Oswald baada ya kupata vidhibiti vya mshambuliaji huyo katika jengo la jirani la Texas School Book Depository, na siku mbili baadaye, wakati akitolewa makao makuu ya polisi kwenda jela, mmiliki wa klabu ya usiku ya Dallas, Jack Ruby, alimsogelea na kumpiga risasi Oswald. John F. Kennedy alirithiwa na makamu wake wa rais Lyndon B. Johnson, ambaye aliapishwa katika chumba cha mikutano ndani ya Air Force One akiwa ndiye rais pekee aliyekula kiapo cha urais kwenye ndege. Namba 7. Gerald Ford, rais wa 38 wa Marekani. Mwaka 1975 Ford alinusurika majaribio mawili ya kuuawa ndani ya wiki kadhaa na hakujeruhiwa katika majaribio yote. Katika jaribio la kwanza, wakati Ford akielekea kwenye mkutano wa gavana wa California huko Sacramento, mwanachama wa genge la kiongozi wa uhalifu Charles Manson aitwaye Lynette Fromme au Squeaky alijipenyeza kwenye umati wa watu barabarani, akachomoa bastola na kuielekeza kwa Ford, lakini hata hivyo haikufyatuka. Siku 17 baadaye, mwanamke mwingine Sarah Jane Moore alimshambulia Rais Ford nje ya hoteli huko San Francisco kwa risasi moja na kumkosa, na wakati akifyatua risasi ya pili, mpita njia aliyekuwa jirani alimshika mkono. Washambuliaji wote walifikishwa mahakamani na kuhukumiwa vifungo walivyotumikia, ambapo Moore aliachiliwa huru 2007 na Fromme aliachiliwa huru mwaka 2009. Namba 8. Ronald Reagan, rais wa 40 wa Marekani. Baada ya kumaliza kuhutubia huko Washington DC mwezi Machi 1981, wakati akielekea kwenye gari lake la msafara, alipigwa risasi na John Hinckley Jr. aliyekuwa amejichanganya kwenye umati wa watu. Reagan alipona risasi hiyo, lakini watu wengine watatu walipigwa risasi vile vile, ikiwa ni pamoja na mwandishi wake wa habari James Brady ambaye alipooza kwa risasi hiyo. Hinckley alikamatwa na kuzuiliwa katika hospitali ya wagonjwa wa akili baada ya mahakama kumkuta hana hatia kwa sababu ya ugonjwa huo. Mwaka 2022 Hinckley aliachiliwa kutoka usimamizi wa mahakama baada ya hakimu kuamua hakuwa hatari tena kwake mwenyewe au kwa wengine. Namba 9. George W. Bush, rais wa 43. Bush alikuwa akihudhuria mkutano wa hadhara huko Tbilisi mwaka 2005 na rais wa Georgia Mikhail Saakashvili wakati bomu la kutupwa kwa mkono liliporushwa kwake. Marais wote wawili walikuwa nyuma ya kizuizi cha kuzuia risasi wakati guruneti lililofunikwa kitambaa lilipotua umbali wa futi 100, ingawa hata hivyo halikulipuka na hakuna mtu aliyejeruhiwa.
Vladimir Uruyuan alifikishwa mahakamani ambapo alikutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Namba 10. Theodore Roosevelt, mgombea wa urais. Rais huyo wa zamani alipigwa risasi huko Milwaukee mwaka 1912 alipokuwa akifanya kampeni ya kurejea ikulu ya Marekani. Roosevelt, ambapo hapo awali alihudumu mihula miwili kama rais, aliokolewa na karatasi zilizokunjwa pamoja na kasha la kuhifadhia miwani la chuma kwenye mfuko wake, ambavyo vilipunguza athari ya risasi hiyo na hivyo hakuumia sana. Mfyatuaji wa risasi hiyo John Schrank alikamatwa na kukaa katika hospitali za magonjwa ya akili maisha yake yote. Namba 11. Robert F. Kennedy, mgombea urais. Kennedy alikuwa akitafuta uteuzi wa urais kupitia chama cha Democratic alipouawa katika hoteli ya Los Angeles muda mfupi tu baada ya kutoa hotuba yake ya ushindi kwa kushinda mchujo wa jimbo la California mwaka 1968. Kennedy alikuwa seneta wa Marekani kutoka New York na ni ndugu wa Rais John F. Kennedy ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi miaka 5 nyuma. Watu wengine watano walijeruhiwa kwa risasi katika shambulizi hilo. Mshambuliaji Sirhan Sirhan alipatikana na hatia ya mauaji na kuhukumiwa kifo. Baadaye alibadilishiwa hukumu hiyo na kuwa kifungo cha maisha na anaendelea kutumikia adhabu hiyo baada ya ombi lake la kuachiliwa kukataliwa mwaka jana. Namba 12. George C. Wallace, mgombea wa urais. Wallace alikuwa akitafuta uteuzi wa urais kupitia chama cha Democratic wakati alipopigwa risasi katika kampeni huko Maryland mwaka 1972, tukio ambalo lilimfanya kupooza kutoka kiunoni kwenda chini. Wallace, gavana wa Alabama, alikuwa maarufu kwa maoni yake ya kibaguzi ambayo baadaye aliachana nayo. Mshambuliaji wake Arthur Bremer alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo hadi alipoachiliwa mwaka 2007. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.